Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno limetumika katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam likiitwa shahna, na neno shahna linafasiriwa kwamba ni uadui, ghadhabu, hasira ambazo zinakuwa kama moyo ni chombo, basi uadui huo au ghadhabu hizo zimejaa kwenye chombo hicho. Na neno hili shahna limetumika katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin aya ya 41 anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, kwamba na dalili na alama ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye peke yake anastahili kuabudiwa ni kwamba hakika sisi tulibeba kizazi chao, wale waliotutangulia mababu zetu wakati wa Nabii Nuh, fil fulkil mashhuni, katika jahazi lililojaa aina aina za viumbe mbalimbali. Mashhun maana yake jahazi limejaa, limesheheni. Imetumika vile vile katika Qur'ani neno hili katika suratu Safat aya 140. Mwenyezi Mungu alipokuwa anatueleza kisa cha Nabii Yunus alipokimbia kule kwa watu wake bila ya kusubiri ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia idh abaqa ila alfulki almashhuni, pale alipokimbia kukimbilia kwenye jahazi lililosheheni watu na mizigo. Kwa hivyo shahna maana yake wanazuoni wametufasiria ni ghadhabu na uadui uliojaa katika moyo. Lakini wao wakatuambia ghadhabu, uadui huo unatokana na mambo ya kidunia, kwamba shahna inakuwa katika mambo ya kidunia kati ya mtu na mtu au watu na watu, lakini inakuwa ni adawa tamlaul qalba, wanasema uadui uliojaa katika moyo. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa watu wa namna hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema hufunguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, na sio inafunguliwa tu, lakini fayughfaru likulli abdin, husamehewa kila mja, la yushriku billahi shay'an, ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, ila rajulan, isipokuwa ambaye hapati msamaha huo ni mtu yoyote yule, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ambaye kati yake yeye na ndugu yake wana ugomvi, kumeingia ghadhabu zimejaa katika moyo kutokana na mambo ya kidunia. Inawezekana walifanya biashara, biashara ile haikwenda vizuri, ikawa ndio sababu ya kutengeneza ghadhabu zilizojaa katika moyo kwamba sasa hawasemezani. Inawezekana walikuwa na ushirika, inawezekana, inawezekana, inawezekana chochote kile katika mambo ya kidunia ambacho hicho ndo kilikuwa sababu ya kuingia shahna, kwa kila mmoja sasa ana ghadhabu zimejaa katika moyo wake, hayuko tayari kusema wala kuzungumza na mwenziwe. Mtu wa namna hii, ule msamaha wa siku ile ya kufunguliwa milango ya pepo Jumatatu na Alhamisi, hawa ndo hawatopata msamaha ule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fayuqalu, patasemwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa wasubirisheni mpaka wapatane. Akarudia maneno hayo mara tatu. Shahna, ghadhabu, hasira, chuki zimejaa katika moyo kiasi kwamba huyu mtu hayuko tayari kuzungumza na mwenziwe, hayuko tayari kukutana naye. Kama ingewezekana pia asingekuwa tayari kuvuta naye pumzi moja, ingewezekana. Hawa watasubirishwa. Kwa kuwa mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, inapendeza mimi na wewe tusiingie kwenye Ramadhani tukiwa na shahna, tukiwa na hali hii, tukiwa na sifa hii, tukiwa na tabia hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa amesema, alijiwa na malaika Jibril katika aliyomwambia, alimwambia raghima anfu rajulin, amepata hasara, ameangamia mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, Ramadhani imeingia, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yughfara lah, kabla hajapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Shahna inakuwa ni sababu ya kuzuia usipate msamaha. Pengine neno zuri kwenye Kiingereza unasema SULLEN MALICE. Shahna, moyo umejaa ghadhabu, umejaa hasira kwa aliyonifanyia huyu, sisemi naye mpaka kiyama, na unaingia kwenye Ramadhani katika hali hiyo. Kwa aliyonifanyia huyu tusionane, unaingia kwenye Ramadhani katika hali hiyo. Ikiwa milango inafunguliwa kila Jumatatu na Alhamisi, kunapita msamaha kwa kila mja ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, isipokuwa ambaye hapati msamaha ni mwenye shahna. Mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi wa msamaha, milango ya pepo inafunguliwa. Ukiingia kwenye Ramadhani na shahna, maana yake itakuwa bado umeingia na dosari, Katika mapokezi mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yahillu limuslimin, si halali, haifai kwa Muislamu yoyote yule, an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Akasema faman hajara fawqa thalathin famata, mwenye kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu kisha akafa katika hali hiyo, dakhala nara, anaingia katika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Mwezi wa Ramadhani unaingia, tujipambe kwa sifa nzuri ya kusamehe. Tujipambe kwa sifa nzuri ya kuwa sisi ni watu wenye kupatanisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa mbili hizi kuwa ni sababu ya mtu kulipwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukulia mfano kwamba unafanya kazi na wenzio, nyote mnamfanyia kazi mtu mmoja, wenzako wote watalipwa mshahara kule kwa muhasibu, alafu wewe peke yako mwenye kampuni ile anasema huyu mshahara wake nitampa mimi. Inaonyesha ukaribu na mapenzi mlionayo kati yenu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Shura aya 40, faman afa, basi mwenye kusamehe, wa aslaha, haishii kumsamehe tu yule aliyemkosea na kumuudhi, lakini akatengeneza utaratibu wa kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ajue kosa lake, ajirekebishe, awe mtu wa sawa sawa. Fa ajruhu ala Allah, malipo yake huyu yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuingie katika Ramadhani tukiwa hatuna shahna, tumesameheana, tukiwa watu safi kabisa tunaoishi katika ulimwengu tukifanya yale yote yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika waliowema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.